Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa ambayo imetufikia hivi punde inaeleza kwamba watu 7 wakiwemo wafanyakazi watano wa kampuni ya Azam Media wamefariki dunia baada ya gari waliokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na lori. Ajali hiyo imetokea leo Jumatatu Julai 8, 2019 eneo la Shelui mkoani Singida wakati wakielekea wilayani Chato mkoani Geita katika uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Chato Burigi. Taarifa kutoka katika kampuni hiyo zinaeleza kuwa wafanyakazi hao walikuwa katika gari aina ya Costa na kwamba madereva wawili wa magari hayo nao wamefariki dunia. Katika basi hilo dogo wafanyakazi waliokuwa 10, watano wamejeruhiwa, na taarifa hizo ndizo zinazoeleza. Uzinduzi wa hifadhi hiyo unafanyika kesho Jumanne Julai 9, na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ndiye anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi. Katika mtandao wao wa kijamii wa Instagram, uongozi wa Azam Media wameandika tanzia. Uongozi wa Azam Media Limited umethibitisha vifo vya wafanyakazi wake watano wakiwa ni miongoni mwa watu 7 waliofariki kwenye ajali ya gari iliyotokea kati ya Shelui na Igunga. Wawili wapo mahututi, mmoja hali yake si mbaya. Ajali hiyo imetokea wakiwa njiani kuelekea Chato kwa ajili ya kwenda kuonesha shughuli ya TANAPA, ambapo mgeni rasmi alitarajiwa kuwa Rais John Magufuli. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amen. Hiyo ni taarifa ya awali kabisa ambayo imetufikia ndugu zangu. Si taarifa njema, pia ni mbaya kwa ndugu jamaa na marafiki kupoteza wenzao kwenye ajali kama hiyo, lakini pia kwa sisi wanatasnia ya habari pia ni pigo kwetu kupoteza wanatasnia wenzetu wapatao 5 katika ajali kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tunaungana na ndugu jamaa na marafiki kutoa pole kwa uongozi mzima wa Azam Media, lakini vile vile ndugu jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba huu mzito wa watu watano kwa pamoja wa Azam, lakini na wengine wawili na jumla yao kufikia 7 waliopoteza maisha katika ajali hiyo. Lakini kwa wale ambao wamepata majeruhi, basi Mungu afanye wepesi, wapone kwa haraka kuendelea kulitumikia taifa. Unaweza ukashiriki nasi hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni kwa kuendelea kufariji familia nzima ya Azam na familia walengwa waliopoteza maisha kwa kuandika chochote chenye kuwatia moyo, matumaini na kuwapatia nguvu vile vile. Tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.